Lipo wimbi kubwa sana la vijana katika jamii ambao wanatumia energy drinks. Na hivyo hivyo tumeona katika jinsi ilivyoandikwa sigara. Sigara imeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Hakadha madaktari pia wamezungumza mara kwa mara kuhusiana na madhara ya sigara. Sasa kuna masala pia ya watu wanaokunywa zile energy, na madaktari vivyo hivyo wanazungumza kwamba usinywe energy zaidi ya mbili au tatu, na kwenye chupa vile vile imeandikwa kwamba onyo, hivyo hivyo kama ilivyoandikwa kwenye sigara, onyo, usinywe zaidi ya chupa mbili kwa siku, hairuhusiwi kunywa kwa mama mjamzito. Kwa hiyo nilikuwa namuomba shekhe pia katika Uislamu aliangalie hili swala la watu kunywa energy power na vinywaji vyote ambavyo vina boost mwili wa mwanadamu. Je, hukumu yake ikoje katika Uislamu? Hiyo nukta ya kwanza. Ijumaa inayofuata pia insha Allah, kama atatuandalia pia mada, kuna wimbi la vijana ambao wanabusti miili yao kwa kutumia hizi maarufu mkongo, VumbilaKongo. Hata kama ni kwa mke wako au na mimi nasilenge kwenye zinaa, tumeshakatazwa mara kadhaa kwa masala ya zinaa. Kwa mkeo, kuna watu labda kwa bahati mbaya hawana uwezo huo, wanajibusti kwa kutumia hizi VumbilaKongo. Kuna Erecto ambao kwa ujumla tunaziita sildenafil citrate. Je, hizi watu wanaotumia sildenafil, tadalafil maarufu Viagra, Zuagra, Erecto, zipo nyingi sana. Enjoy. Hizi je, katika Uislamu zina hukumu gani? Kwa hiyo tunashukuru kwa mada ya shisha, nafikiri ni mada ambayo inaeleweka, kila mtu anawajua watu wanaovuta shisha. Lakini hili swala je, katika Uislamu limekaaje? Hizi nukta mbili tutamwomba pia shekhe wetu Al-Allama Sheikh Kishki atuangalizie na atupe zaidi katika Uislamu. Shukran.
Shekhe amenichomekea, si ndio hivyo eh? Wewe daktari eh? Ndio maana wanatiririka Viagra, sijui Kiagra, sijui Pachagra, sijui nini. Huwezi kujua haya mpaka uwe daktari au ufanye research, au sio? Swali la kwanza nini? Haya, energy drinks. Kwani zinasaidia nini hizo wanavyodai wao? Hapo wanaweza kunijibu tu.
Yaani watu wanatumia zina boost mwili, kwa sababu unapokunywa energy drinks inakusaidia mwili yaani zenyewe huwa zinapoteza tafsiri ya mwili kuchoka. Maana energy drinks ni vinywaji ambavyo vinapoteza tafsiri ya mwili kuchoka. Uhalisia wa mwili namna ulivyoumbwa na Mungu ni kwamba kuna muda unafika unachoka, mtu anatamani kupumzika, macho, misuli ya macho anataka kulala, moyo unakuwa unadunda taratibu, na mfumo wa damu na kila kitu unakuwa taratibu. Sasa energy drinks inageuza kinyume chake, hausikii kuchoka, hausikii usingizi. Lakini pia pamoja na hayo umeandikiwa kwamba onyo, usizidishe chupa mbili kwa siku. Juzi hivi karibuni, nafikiri kama miezi miwili au mwezi mmoja, tulimwona Dr. Kisenge akitangaza kwamba watu wanapata madhara makubwa pia ya moyo kwa kutumia hizi energy drinks. Nafikiri kila mmoja ameona. Naam. Kwa hiyo sasa sijui katika Uislamu hili likoje.
Kwa hiyo ukitumia moja hamna madhara.
Hapo inageuza asili ya mwanadamu.
Haya.
Yaani
Dokta bwana, Uislamu unasema hivi, kila ambacho kina madhara kwa mwanadamu hakifai. Ndio nikawasomea aya ya sura ya pili aya nambari 195, wala msizipeleke nafsi zenu katika maangamizi. Kama unaambiwa hii kitu ina madhara usitumie. Hasa kama umesema ukitumia zaidi ya moja unapata madhara, kwa nini sasa usipige zote? Kwa nini unywe mbili tatu wakati wenyewe ushakwambia kwamba ukipiga zaidi ya hiyo moja ina madhara zaidi? Kwa hiyo kama itathibitika chochote kina madhara kwa watu, basi kile kitu lazima ukiache. Mkongo, si ndio hivyo? Haya.
Tatizo la nguvu za kiume yaonekana kwamba limekuwa kubwa. Ushahidi wa hilo, leo mtu amwage dawa zake pale nje, afu aiandike jina lolote, aiandike hakuna kulala, afu akapata domo zuri la kulipigia debe, wote mtanunua zile dawa. Ingawa mimi siamini kila anayenunua dawa zile kwamba ana tatizo. Mimi naamini kwamba wanaume tuna tamaa sana. Kwa hiyo mwingine anaweza kununua akiwa anajijua yuko mzima, lakini anataka tu, akisikia tu bana hii ulali itikafu ya usiku hii, basi anataka itikafu ya usiku. Sawa jamani, eh? Lakini madawa haya ya kuongeza nguvu za kiume jamani, wenyewe wanatuambia ya kuwa baadaye zile nguvu zinapotea kabisa. Sasa kipi kizuri kwako? Ujikokote hivyo hivyo miaka 50 60, au ule raha zako miaka 5, baada ya hapo kuchi na hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kipi bora? Bora ujikokote tu hivyo, au sio? Bora ujikokote tu, lakini unajua kabisa hapa mpaka miaka 60 najikokota. Tumeelewana jamani, eh? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaacha kitu. Anatuambia tumuandae mwanamke. Nyinyi wengi hamuandai wanawake, mnaparamia kama vile bodaboda. Ukimwandaa mwanamke vizuri, alafu ukajikuta uwezo wako wewe unaishia kwenye raundi moja tu, inawezekana mke wako naye akaridhika, kwa sababu kabla ya raundi moja ulishampunguzia kidogo muhemko. Tumeelewana jamani, eh? Bahati mbaya kamera zinanichukua hizi, na mimi na haya sana kuongea hizi habari, lakini darasani bila kamera tunaweza tukaongea. Unajua mashehe tumetofautiana, kuna wengine kidogo hawana aibu kwenye hilo, si ndio hivyo eh? Niko kweli, sio mada zangu hizo eh? Ingawa najua Mtume alivyofundisha na naweza kukueleza fanya hivi usifanye hivi, lakini sasa kwenye kamera wakati mwingine mtihani. Nyinyi mnaonisikiliza hapa mnaelewa tatizo. Wale ambao sasa hawako live wakiona hii clip afu siku zinakatwa kidogo.
Hapo hapo. Msikilize Sheikh Kishki.
Yuko shekhe mmoja wa Kenya aliwahi kutoa, asema kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapomfanya mmoja wenu mkewe na amfanye kisawasawa. Basi kile kipande kimechukuliwa, piga vitu mwanaume, si na nini. Sasa mnachukua maneno ya mashekhe mnakatisha, lakini maneno ya mashekhe akichukuliwa mwanzo mwisho mtu ataelewa, ala sheikh kumbe alikuwa anatoa darsa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo vijana, niliwahi kusoma pahala mazoezi ya viungo ni miongoni mwa sababu zinazoimarisha nguvu za kiume kabisa kabisa. Tafuta mtaalamu wa mazoezi ya viungo akuelekeze mazoezi aina gani ukifanya mambo yanakuwa mazuri bila ya Mkongo wala Mrundi wala Mnyarwanda wala Mtanzania. Tumeelewana mashehe zangu eh? Na wanawake wajanja wanakujueni kwamba nguvu hizi bana hizi za ziada hizi, mimi namjua huyu. Sasa kwa nini ujifikishe huko? Lengine linaloharibu nguvu za kiume, dokta, kupiga gita. Vijana wengi wanapiga gita. Unajua kupiga gita? Ukisema kwa Kiswahili kama unatukana, unajua Kiswahili wakati mwingine imekaa vibaya. Lakini wote mmeelewa. Nitatumia lugha ya wanawachuoni, kujichua. Ila nyingine sisemi. Kujichua. Mtu akiingia chooni kazi yake anajichua tu, anaona anapata raha zake tu. Shekhe, ule uume baadaye unakuwa mdogo, ndio unaitwa kibamia. Umejisababisha mwenyewe. Kabla haukuwa hivyo ujue. Misuli yako inaregea. Mwanzoni unaanza haya mambo yako. Tena hii mada nimeitoa siku nyingi sana. Nilifanya research kupitia wanawachuoni wa Kiislamu. Mwanzoni unapojifunza kujichua, mbegu zinachelewa kutoka. Lakini baadaye unajikuta kidogo ukijigusa tayari, au ukimgusa mwanamke. Wanawake wa zama hizi wenyewe mnawajua nyinyi.
Wanawake kukuru kukuru hawariziki. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo vijana, acheni kujichua, ni dhambi. Ni dhambi kubwa sana. Mtume anasema kama una uwezo wa kufanyaje, wa kuoa ufanyaje? Ufunge. Kwa hiyo ujichue. Yaani unauingilia mkono wako, mkono wako ndo mke wako. Da. Unajua Mtume ametukataza unapojisaidia haja ndogo usishike uume wako kwa mkono wako wa kulia. Mnalijua hilo? Gitaa unapigaje? Mkono gani? Wa kulia. Labda yule mashoto, yule ambaye kazoea kila kitu shoto, sawa. Atafanya hilo pia kwa kushoto. Kwa hiyo acheni. Tumeelewana vijana eh? Suluhisho hapa ni kuoa tu au kufunga. Kwa hiyo hizi unga jamani hazina maana yote, zinawaharibu tu. Miongoni mwa sababu zinazopelekea kushamiri kwa nguvu za kiume, kwa kupungua kwa nguvu za kiume, vyombo sasa hivi viko wazi wazi. Vyombo viko wazi wazi. Mwanaume rijali akiona ombile na mwanamke kavaa kimini kaona paja, rijali lazima achanganyikiwe. Lakini siku hizi hatuchanganyikiwi tena, kwa sababu tunaviona sana. Ukiviona sana unachukulia kawaida, mnatumaliza. Ndio maana Uislamu unasema wanawake wajisitiri, wajihifadhi, wajifunike. Sasa ndio hivyo, dhima ipo kubwa sana kwa serikali zetu. Serikali inasema haina dini na wacha wanawake wanavaa vibaya, basi msiwafanyie kidini, wafanyeni basi kwa kulinda nguvu za kiume za vijana wenu. Kwa sababu kama vijana wote nguvu za kiume hawana, mwisho nafikiri nani atamuoa nani? Zama tulizonazo tunaambiwa mwanaume naye amuoe mwanamke, mwanaume mwenzake. Asa mwisho tunajikuta tuna wanaume wasiokuwa na nguvu za kiume, kuoa hawawezi. Kuna wanaume wenyewe wameolewa, hatuna wanaume kamili, wanawake wamejaa. Tunafanyaje? Tunafanya nini? Watageukiana, watasagana. Tumeelewana eh? Babu Ali umemsikia hapa akisema ndoa nini? Ndoa raha. Na ni kweli ndoa raha.